Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Khadija Yunus Muhammad, natokea Bububu Kihinani Mnara Zantel kwa Sheikh Yusuf wa Diwan. Nimejifunza sayansi ya mwanadamu kupitia Qur'an. Mimi leo nitaelezea qarniyatul ain. Wama huwa qarniyatul ain? Hiya tabaqatul kharijiyatu fil ain laysa laha lawnun wa tughatta al-juz'u al-amami min al-ain. Wadhifatuha al-asasiya hiya inkisarun wa thaniyu dawi al-qadim nahwa al-ain wa hiya al-mas'ulatu an tarkizi ad-dawi 'alayha. Kadhalika tatakawwanu min al-proteinati wal khalaya wa ala aksi ansijati al-jismi jami'uha fa innaha la tahtawi ala aw'iyati ad-damawiyya wa dhalika lihikmati al-khaliq kay la tamna'i al-aw'iyati ad-damawiyya inkisara ad-dawi fi hadhihi al-mintaqati ash-shaffafa. Tunaposema qarniyatul ain, tabaka la nje la jicho ni tabaka ambalo halina rangi na limefunika sehemu ya mbele ya jicho la mwanadamu. Kazi yake kuu tabaka hii ni kuvunjavunja mwangaza unaokuja kwa kasi katika jicho la mwanadamu ili lisije likapata madhara tabaka hili. Na tabaka hili limejitengeneza na vitu vya aina mbili, protini na chembechembe. Na chembechembe hizi ambazo zipo katika jicho la nje la mwanadamu ni tofauti na chembechembe zinazopatikana katika sehemu nyingine za mwili wa mwanadamu. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amelijalia tabaka hili la nje kuwa halina mishipa ya damu, kwa sababu angeweka mishipa ya damu sehemu hii ya nje ya jicho la mwanadamu, jicho lisingeweza kufanya kazi yake kwa uzuri na ingezuia utendaji wa kazi zake katika sehemu iliyokavu. Na hii ni kwa hekima za uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya na mengine mengi tutayapata tarehe 4 mwezi wa 8 2019, Mbagala Kingugi, Dar es Salaam. Wabillahi tawfik.